Hello, it's me again bin_.yusuf23, yani 23 kwenye mitandao yote unayojua wewe ya kijamii. Yusuf lazima mwishoni imalizie na PH alafu unaweka namba 23. Karibu tena tu na nukuu kwa maneno aliyosema coach Miguel Gamondi, kocha wa Young Africans, anasema kwamba mechi zinapokuwa karibu sana, muda wa maandalizi unakuwa mdogo. Jana tumefanya mazoezi ya kurejesha miili sawa kwa wachezaji, na leo tutapata muda kidogo wa kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho, na hapo ndipo nitajua wachezaji wa kuwatumia. Mchezo wa kesho, yaani mchezo wenyewe ndo ambao unaenda kupigwa leo, unahitaji sana ubora wa wachezaji na angalau tunaenda kucheza kwenye uwanja wenye mazingira mazuri. Muhimu zaidi kesho ni kuweka mpira wavuni na kuibuka na ushindi. Ikumbuke kwamba coach Miguel Gamondi last time alilalamikia sana uwanja. Uwanja ndio uliomfanya atoke suluhu. Lakini ukiachana na hivyo tu, alishukuru sana wachezaji wake kutoka salama, yani hamna mchezaji hata mmoja aliyepata injury. Lakini akalalamika zaidi kusema kwamba hii ligi ya NBC ni ligi bora kabisa Afrika, so viwanja kama vile havihitajiki kuchezwa maana vinashusha hadhi ya ligi. Lakini coach Miguel Gamondi hakuishia hapo tu, akaendelea na kusema tumetoka kucheza mchezo kwenye mazingira magumu na tuna njaa ya kupata alama tatu. Hautakuwa mchezo rahisi kwa sababu Coast ni wazuri kwenye kuzuia mashambulizi, lakini tumejipanga vizuri kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mchezo wa kesho. Huyo ni coach Miguel Gamondi. Lakini pia Abdultwalib Msheri aliongea kwa kusema ya kwamba tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunapata alama tatu kesho. Coast wako kwenye ubora mzuri sasa hivi na sisi tunajua hatuwezi kuwa mabingwa bila kupambana na timu ngumu. Ni kweli huwezi ukafanikiwa au huwezi ukaenjoy ubingwa wako kama haujapambana dhidi ya timu ngumu zote katika ligi yako. Okay, let's go again. Tunaweza kuendelea leo pia kutaenda kuchafuka. Ikumbuke kwamba game ya mwisho ya Azam kwenye Muungano alimpiga KMKM 5-2, yani mkono kiganja alimweka nacho KMKM ndio akafanya kuingia fainali. Lakini Simba Sports Club alimpiga KVZ goli 2-0 na ikampelekea kwenda direct finali. So leo wawili hao Azam dhidi ya Simba Sports Club watakutana saa 2:15 usiku. Karata yangu iko wapi? Siwezi nikasema, tukutane baadaye. Mi karata yangu kwa yoyote atakayebeba kombe la Muungano, siwezi nikampa yoyote. So let's go again, let's continue. Kwa upande wa kimataifa, Al Ahly kama kawaida yake aendelea kutikisa jiji na kutinga fainali, amchapa TP Mazembe goli 3. Ikumbukwe kwamba Al Ahly hawa hawa ambao wametinga fainali waliitwa unga, lakini leo hii tunamwona anamchakaza TP Mazembe bao 3-0 na kuenda direct fainali. Lakini ukiachana na hivyo, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mamelodi Sundowns nilitegemea kwamba akirudi nyumbani kwake ataweza kupiga mpira mwingi sana na kufanikiwa na yeye kuingia fainali na kutengeneza ile fainali ambayo ilitabiriwa na moja kati ya viongozi wa timu zetu za Tanzania, lakini badala yake amepigika 1-0 kwake, yaani kapigwa nje ndani na Esperance de Tunis. Amefungwa ugenini 1-0, amefungwa kwake 1-0 na kupelekea Mamelodi Sundowns kutoka nje. Kiufupi haikuwa bahati kwao, maana nguzo zilizogonga light kama zingekuwa ndo zinaingia wavuni, saizi tungekuwa tunaongelea fainali ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Al Ahly, lakini haikuwa bahati kwao na kupelekea kufungwa 1-0 kwao na kutoka kwenye mashindano. So fainali ni Mwarabu dhidi ya Mwarabu, Al Ahly dhidi ya Esperance de Tunis. Nani atakayeenda kulibeba sijui, tusubirie tupate kuona fainali, then tutajua nani ndo atakayeenda. Tukiwa nami bin_.yusuf23. La muhimu usahau kusubscribe YouTube channel yetu. See you until the next time.